Naomba usimame hapo ukafue hizo nguo sasa hivi.
Mama, mi siwezi kufua hizi nguo, mikono yangu itakakamaa. Alafu mi bado mdogo, mi siwezi.
Unasemaje wewe? Hebu nipe simu yangu hapa. Na marufuku kuanzia leo kushika hii simu. Naona ndo inakutoa akili. Na naomba ukafue hizo nguo sasa hivi. Sasa legeza mikono zisitakate. Na nirudi nikute hujazifua.
Hivi huyu ni mama yangu au mama yangu wa kambo?
Ngo wiririye akajumbu mu gitondo ngukarenzaho n'uduharage usanga wadundeyega. Ngo wiririye akajumbu mu gitondo ukarenzaho n'uduharage usanga wadundeyega. Yaani sasa geti linakuwa chafu kweli kama kivile hatuishi watu sasa. Eh? Imagine mtu amepita kule nje. Eh? Anahisi kwamba humu watu wanakaa watu au wanakaa wanyama. Ngoja nikuonyeshe sasa. Hata mtu akipita huko nje anasema humu ndani wanakaa watu wa maana. Eh? Sasa watu mimi nimejaa nakula kila siku kifua hicho kimejaa eh. Yaani imagine siku nikirudi nyumbani kwetu. Da. Yaani mtu ukiwa unatembea tu unajisikia.
Wewe Kisweta, umekosa kazi za kufanya?
Kwani we huone kama niko ndani ya kazi zangu au?
Kazi gani unayofanya hapa? Mi sioni unafanya kazi yoyote.
Hivi kwanza we mtoto mbona unakungu unaingilia mambo yangu? Eh? Halafu unakuwaga na kiherehere, unakuwaga na mdomo mdomo sana. Yaani sijui wazazi wako walikutoaga na wapi?
Sasa sikia, kuna nguo zangu ziko kule uani, uende ukazifue.
Ayayaya ndakambura umwana wange. Je, mimi nikafue nguo zako kabisa?
Eh.
Eye. Hizi nazo ni zara. Umeanza lini? Mimi nishakawahi kukufulia nguo zako.
Kia, unajua hii amri ameitoa nani? Bosi mkuu, tena mama. Kwa hiyo utaendelea kuenda kufua au utaendelea kusimama hapa?
Sasa kwa nini usingesema mapema? Sasa sikiliza, unasikia? Hebu tangulia. Eti unajua ni mama. Yaani sasa hivi unakuja kunikera, yaani nakuja nikuje nikubamize hilo kichwa chako. Hebu
Nishike sasa kwanza nikutembee. Nilikuja mwenyewe.
usiniletee nyodo sasa.
Fanya haraka bana wewe.
Oh, eti kisa mama yako ndio kaamulisha.
Umechagua mwenyewe. Hakikisha hizo nguo zinatakata. Na zisipotakata, leo huli usiku na mshahara wako unapewa nusu.
Hivi wewe Foti, mbona unapendaga kuniharasi sana? Eh? Yaani mbona unataka, yaani unafanyaga moyo wangu unakuaga unarukaruka kila mara. Ina maana wewe huwezi ukaona kama umeshakuwa libinti likubwa unaweza ukaja ukazifua mwenyewe. Sasa endelea sasa.
We Kisweta, mkubwa? Mi sio mkubwa, mi bado ni mdogo, tena mdogo sana. Mi siwezi kufua. Unaona mikono yangu? Siwezi kufua. Mikono yangu itakakamaa. Siwezi kufua. Endelea kufua hapo.
Sawa. Endelea hivyo hivyo.
Kisweta, sogea, toka, mi naweza nikafua. Toka, mi nafua, naziweza, nivae mwenyewe nishindwe kufua. We nenda bwana.
Kwani kinaendelea nini hapa? Mbona nimesikia malumbano toka huko?
Mama, Kisweta kaja eti anataka kunisaidia kufua, wakati mi naweza kufua mwenyewe.
Sikiliza madam. Huyu Foti amenikuta nanili getini kule, unaona? Akaniambia eti umemwambia mimi nikafue hizi nguo zake. Sasa ndo hapa kalikuwa kamekaa hapo hivyo kananiharasi harasi, moyo wangu kanakuwa kanaurusha rusha. Eti mimi eti sitalipwa mshahara nisipofua hizi nguo.
We Kisweta wewe, acha uongo. Mwogope Mungu, utachomwa moto. Mama, simsikiliza huyu ni mwongo.
We Foti wewe. Wewe unanifanya mimi ni mtoto mdogo sana, si ndio? Kisweta, kaniletee fimbo.
Hapo sawa.
Amna mama, usipate.
Acha kunishika hivyo. Eti nisifate.
Mama, amna, nisamehe, sirudi tena mama.
Yaani leo nitakutandika wewe mpaka utataja jina langu la utotoni. Twende.
Ila madam na wewe uwe na huruma. Sasa mimi mwanaume mzima kweli nilale chini nipige viboko? Hilo ni jambo lisilowezekana.
Kwa hiyo siku hizi unabishana na mimi, si ndio? Asubuhi hivyo hivyo. Sio kama sikuelewa kama ulikuwa unamsaidia pale. Nilielewa sana. Sema sikutaka kuonekana kwa mtoto kama namtetea. Nikaamua kumwadhibu mtoto wangu. Lakini na sasa hivi bado tena nimekuta umemsaidia kazi. Lakini wewe kwa nini sio muelewa? Eh?
Yaani sio kusema nabishana na wewe, hebu angalia mimi mwanaume kabisa, nina familia, nina watoto na mwanamke, umeelewa? Bado hivyo viboko unavyotaka kunipiga mimi mara ya mwisho wakati nasoma shule ya msingi. Eti sasa hivi mimi nilale chini kweli? Mimi siwezi.
Sasa sikia nikwambie. Chagua mwenyewe. Ulale chini upigwe au mwisho wa mwezi usilipwe mshahara wako.
Kwa hilo mimi siwezi kwa kweli.
Ah, basi sawa.
Sasa madam nini?
Basi lala hapo, usinicheleweshe mimi. Nishakukataza masuala ya kusaidiana kazi ni no.
Lakini haya ni maisha ya dunia.
Saidiana kazi, lakini unielewe.
Haya basi. Yewe madam umepiga ya ukweli kabisa. Yeah, hiyo imeingia madam kabisa. Madam utaniua mimi basi.
Sasa nisikilize kwa makini. Ni marufuku kusaidiana kazi humu ndani. Kazi za Foti ni kazi za Foti na kazi zako ni kazi zako. Nadhani umenielewa. Fanya kazi zinazokuhusu.
Yaani haya maisha naona kama nanyanyasika. Kama mtu kanakoshika fimbo na kunipiga naweza nikakunja kwenye mkono wangu. Sema ni heshima tu, tunazingatia heshima, tofauti na hivyo. Naogopa kulaza familia yangu njaa tu. Yaani hiki kitendo kinaumiza kila mtu. Yaani mimi Na jinsi kalivyo kembamba kanachukua fimbo kananipiga mimi. Imagine mama yangu ndiye amemshuhudia sasa nanipiga. Si wanashikana mashati wanamalizana.
Kisweta, pole. Mimi mwenyewe sijapendezwa kwa alichokifanya mama.
Eti mimi mwenyewe sikupenda alichokifanya mama, na wakati chanzo ni wewe. Yaani moyo wangu wa huruma ndio unaniponza. Yaani ningejua nisingekuwa nakusaidia.
Tena chanzo ni mimi. Basi nisamee. Haya hapa maji, punguza hasira. Kunywa maji. Kisweta, unanimwagia maji. Ha! Kwa upendo wote nimekuletea maji upunguze hasira bado. Sasa sikiliza. Nitahakikisha unafukuzwa humu ndani.
Eti lazima nifukuzwe kazi, hutoamini. Alafu sikiliza, mimi si unanirusha rusha moyo. Mimi nakwambia wewe huwezi ukanirusha rusha eti mimi nifukuzwe na mama yako. Mama yako mwenyewe hana uwezo wa kunifukuza. Mwenye kunifukuza ni baba yako aliyonipa kazi, sio wewe. Na nitishia mimi.
Sawa. Ila sikiliza. Kazi lazima ufukuzwe. Nitahakikisha utafukuzwa kazi.
Msiwe unanirusha rusha roho. Yaani ndio maana wewe mwenyewe huwe mrefu, mama yako naye mwembamba kama sitiki za kibiriti. Mbona watu wa hivi wanakuwaga, yani hawanenepi kwa sababu uchoyo ni wao, unafiki ni wao, ukatili ni wao. Yaani najuta kufanya kwenye familia kama hii. Wanaonekana eti wana hela, lakini wote naona tu kwangu mimi wana njaa tu. Mwanaume mwembamba, mwanamke mwembamba, mtoto mfupi kama.
Baba, nataka nikwambie kitu
Naam. Niambie.
kuhusu mama.
Kafanyaje mama yako?
Mama ananifanyisha kazi. Nideki, nioshe vyombo na nipike. Alafu mi bado mdogo. Si ndio baba? Mi bado mdogo.
Kweli mwanangu, wewe bado mdogo sana. Kwa hiyo siku hizi unapiga deki, unaosha vyombo, unapika, unafanya usafi.
Ndio.
Umeanza lini?
Kila siku.
Kila siku? Mama Foti, unasikia mtoto anavyoongea? Anayoongea ni ya kweli?
Sasa kwa nini asifanye kazi? Mimi nitaweza kumfanyia kila kitu kweli?
Lakini ni mke wangu, huyu bado mtoto mdogo sana kwa sasa hivi. Na huyu kwa sasa anatakiwa asome tu. Haya masuala mengine ya kazi kazi nitakuwa myafanye nyie. Sasa huyu ukianza kumpa kazi mara afue, mara si apike, mara si afanyeje. Huo muda wa kusoma anasoma saa ngapi? Atajisomea saa ngapi? Afu ndo matokeo yake mtoto anakuja kufeli, afu na kulalamika mtoto hana akili, kumbe sisi wazazi ndo tunasababisha. Wewe unaona ni sawa hii?
Baba Foti, samaki mkunje angali mbichi. Asipoanza kuzoea kufanya kazi akiwa na umri huo, unategemea aanze kufanya kazi akiwa na umri gani? Eh? Haujui sasa hivi ndo anaanza kujijenga. Leo yuko na sisi, kesho yuko na sisi. Hapa sasa hivi anaona kama anaonewa, lakini hizi kazi ndo zitakuja kumsaidia baadaye, zinamjenga yeye kama yeye. Eh? Mimi sitaki kumlea mtoto wangu kimayai mayai. Kazi lazima afanye.
Hapana. Sasa mimi nitafanya kitu kimoja. Basi itabidi mimi nitafute mfanyakazi ndio atafanya hizo kazi zote, ili mwanangu tu mimi asome. Maana mimi nataka mtoto wangu asome sana. Sasa Sasa kama hizo kazi zimewazidi, basi niwaletee mfanyakazi. Sisi tunaelewana?
Uko sahihi baba.
Hapana. Sikubaliani na hilo swala. Yaani kwa kazi gani mpaka za kuleta mfanyakazi? Mimi huyo kisweta, huyu kazi zenyewe za huyo anazofanya ni ndogo ndogo, vinguo vyake, maji yakimwagika labda afute. Kwani wewe ushai kupika hata siku moja? Nishakupa ugali upike wewe hata siku moja? Hapana, huko ni kudekeza mtoto. Atalemaa huyu na ni mtoto wa kike.
Unaweza ukawa uko sahihi. Foti mwanangu.
Be.
Najua ni kweli wewe ni mtoto wa kike. Kuna siku kweli unaweza ukawa uko mbali na sisi ukashindwa kujihudumia mwenyewe. Lakini mama yako anapokufundisha, anakufundisha kupika, kufua, kufanyaje, kufanya kazi zako ndogo ndogo, kujifanyia usafi. Hii itakusaidia kwa kesho yako. Hata kama ukiwa mbali na wazazi wako, unaweza kujihudumia na ukafanya kazi zako vizuri kabisa. Kwa nini usimsikilize mama yako?
Kwa hiyo baba umeamua kukubaliana na mama?
Sijakubaliana naye, lakini najaribu kufikiria tu mawazo yake. Nahisi yako sahihi.
Ah. Ndio maana nimeamini ni kweli
Na maneno
wahenga walivyosema kwamba wanandoa wakikaa muda mrefu akili zao zinafanana. Sasa endeleeni kukaa, akili zenu ziendelee kufanana.
Foti. Foti. Mke wangu. Unaona sasa kinachotokea hapa? Mtoto sasa anaondoka kwa hasira na kasirika. Unategemea nini kinafuata?
Haya yote umeyataka wewe. Unataka kumdekeza mtoto. Sisi zamani tumesoma, tunarudi nyumbani tunakuta hakuna hata chochote. Tunafika ndo tunawasha moto, tunapika, tunakula. Unataka kumdekeza mtoto kijinga kijinga kitu gani? Ah.
Okay. Sababu ni mtoto wa kike, najua mtoto wa kike ni kwa mama. Basi nikuachie utamalizana nao.
Dada. Please samahani. Njoo niongee na wewe kidogo. Mambo.
Poa vipi?
Samahani. Unaitwa nani?
Naitwa Zai.
Ah, Zai. I say. Unasoma?
Hapana, sisomi.
Sasa mimi nimeona una kadaftari bana. Sasa anajiuliza ndio mtoto wa shule ni?
Amna, namsaidia tu mama kukusanya madeni yake ila sisomi.
Ah, unamkusanyia tu madeni. Sawa. Au ndio wanawake mimi nawapendaga kweli yani. Maana wanakuwa wanajua vitu vya pesa pesa, kushika hela hela.
Unajua mpaka sasa hivi umeniita lakini sikuelewi ulichoniitia. Alafu ukiangalia nina haraka. Kwa hiyo ungezungumza ili niwahi kwenda.
Sasa mimi kusema ukweli, kwanza nilivyokuona pale hivi moyo ukapasuka pa. Nikasema sasa huyu moyo wangu nikiunganisha na moyo wako si vinaendana? Umeona? Au unasemaje hapo?
So una maana gani?
Yani nazungumzia kwamba yani nimekupenda.
Ila sio shida. Ila ukinitazama juu mpaka chini, unajua mimi ni mwanamke ambaye nahitaji kupewa matunzo.
Ndio.
Kama una pesa, iache ile izungumze. Kuhusu mapenzi tu, ilo halina shida kabisa.
Sasa shida ni pesa kumbe.
Yaani hela tu izungumze.
Yani hapa ndo umefika. Wewe unaona hili libangaro? Hilo namiliki mimi. Sasa kama ni pesa, pesa hapa zipo. Mimi baba yangu alikuwa na mamigodi huko, yani na maana kwamba mali zingine mimi nazisimamia mimi. Sio hili bangaro tu. Mimi mwenyewe yani ukija kwenye nani ukisha kuwa mtu wangu, na hakikisha wewe kwenye kampuni na kuweka pale. Unakuwa msimamizi.
Itapendeza sana. Ila unajua nini? Mimi sitaki kuwa unanidanganya. Nikakupenda kule afu mwisho wa siku ukaniacha.
Yani mimi nikuchezee?
Ndio.
Labda wewe unichezee. Mimi nikuchezee mimi? Siwezi kukuchezea, labda kama huamini njoo nikupeleke ukaangalie.
Hamna bana. Unajua sasa nimechelewa, alafu mama ataka akachukua mzigo mwingine. Kwa hiyo inabidi niende nikawahi madeni chap ili nimrudishie pesa yake.
Ah, unachelewa. Sasa fanya kitu kimoja, unasikia? Ah, nipe basi hata namba ya nanili ya simu, nitakuwa na kucheki nini, si unajua?
Ah, lete nikuandikie.
Kumbe nimeisahau ndani. Iko kwenye kachaji bwana. Sasa fanya kitu kimoja. Si una daftari, niandikie tu namba yako.
Ah, hiyo haina shida kabisa. Kuandikia namba yangu.
Mtoto amependeza. Yaani wewe ukiwa kwenye familia yako utashuhudia tu. Familia yako itapenda.
Yeah. Yeah.
Usiwe umenipa namba ya gari.
Namba yangu hiyo.
Yaani kwanza kidogo nishangae. Kwenye ukoo wetu sijawahi kuona mtu anatongoza mara mbili, ni mara moja tu pa! Mtoto kashaja, mtoto kashaingia. Yaani maskini ya Mungu kwanza kameanza kanaandika namba kameenjoy we. Nikasema oh, Zai wangu masikini ya Mungu. Sasa nitamuweka kwenye kifua masikini ya Mungu. Utajikuta kanalembua tu. Jamani kisweta haya. Ngoja nikukunje. Nikakuingize kwenye simu tanikoma tu. Unanili. Sasa hii namba nitakuwa nimeitupa wapi? Itakuwa ni ya kimajini sasa. Jamani. Ah, kumbe nilikudondosha hapa. Oh, masikini ya Mungu. Zai. Ngoja nikuingize. Nikupige sikendo zangu utakubali tu. Mtoto lazima uingie kwenye kifua changu. Familia yako watajivunia kuwa na mimi, kupata mkulima kama mimi. Mtanitangaza mwaka mzima.
Ndege mjanja hunasa kwenye tundu bovu. Wewe ndege, mimi tundu. Leo nakukomesha. Leo atakoma leo. Kwenye mjanja. Sijui niweke wapi? Hata mfuko.
Halo.
Ah, mtoto mzuri Zai, mwanamke niliyokuchagua.
Hebu acha masiara, utakuwa umekosea namba.
Nikosee namba vipi mrembo? Kwani wewe sio Zai?
Ndiyo mimi ni Zai, lakini huenda sio Zai hiyo unamzungumzia wewe.
Hapana. Siwezi kukosea namba. Wala siwezi kuchanganya majina. Niambie basi. Lini utakuwa na muda mtoto mzuri?
Acha masiara.
Acha kugonga gonga huo mlango, unajua bei? Mtu unagonga kama kidevu wakati unaenda kuchapishwa wewe ulikuwepo. Bosi. Sasa bosi, kuna mtu amekukwaza?
Yaani kuna mtu amenipigia simu anaongea maneno ya ajabu, yaani amenikwaza.
Sasa bosi, watu kama hao unawatapika tu.
Sasa nitawatapikaje? Mtu mwenyewe simjui. Hata lafizi yake tu yenyewe sijui ni wa mkoa gani, yaani sielewi. Watu wengine sijui wakoje jamani.
Sasa sikiliza bosi, mimi nikwambie, unasikia? Siku nyingine wakikutafuta mimi wape namba zangu. Nitakuonyesha. Mimi watu kama hao mimi siwacheleweshi kuwatapika. Ni tu. Chapu.
Wewe umeanza kunipanda kichwani, si ndio? Umeanza kuvuka mipaka. Toka lini ukaniingia kwenye mambo yangu?
Basi bosi, kama nimekukosea nisamehe tu.
Usinizoee.
Haya.
Sitaki mazoea.
Aya. Eti kananifyonza. Ngo. Ukikaangalia na mume na kenyewe, yani wako kama furati. Mashini ndio wachapa moja. Eti kananifyonza eti nisikaingilie. Sasa nakaingilia mambo gani? Ningekuingilia mimi si ningefanya ukawa munene. Eti nimekaingilia. Sasa angalia, imagine mgeni ajitokeze sasa aje kwenye hii familia. Akiniangalia mimi na mwenye nyumba na mke wake, atakayesema bosi ni nani? Si ni mimi?
Hivi wewe 8 jumlisha 8 leo inakushinda. Na kati kila siku ninakuelekeza kitu kimoja jamani. Eh? Hivi wewe mbona una kichwa kigumu kama cha babako wewe? Hebu andika huko.
Lakini mama, kazi ya mwalimu unaifanya wewe, alafu kazi ya shule nafanya nyumbani. Nini maana yake sasa? Walimu wenyewe wanafanya kazi gani? Wenyewe wamekaa tu huko. Sasa bora tu baba akulipe wewe.
Wewe nishakukataza kuwa unajibishana na mimi, umenielewa? Nitakupiga nikiwa naongea wewe unakaa kimya.
Unknown caller.
Wewe tena. Mbona una kichwa kigumu lakini?
Mimi nakupenda sana Zai. Mbona unakuwa mkali kila ninapokupigia simu?
Sikiliza wewe. Nakuwa mkali kwa sababu sikuelewi. Na sipendi jinsi unavyoongea na mimi kuhusu mapenzi.
Sasa unataka nilainishe sauti au nibane pua? Maana ndio sauti niliyozaliwa nayo.
Simaanishi kama ubane sauti.
Ninachokizungumzia hapa, mimi ni mke wa mtu na nina mtoto mmoja na ninaipenda sana ndoa yangu. Hivyo naomba uache kunisumbua tafadhali.
Mwongo Zai, unanidanganya ili kunivunja moyo. Mi najua hujaolewa. Mi najua hujaolewa wala sio mke wa mtu, ili unataka kuchanganya akili zangu.
Wewe una nini kwani? Mbona unashindwa kunielewa lakini?
Mimi siwezi kukuelewa Zai, siwezi kukuelewa mpaka unikubalie.
Majitu mengine bana, sijui amelogwa. Wewe maliza.
Bado.
Yaani maswali 10 tu haya tuweke muda wote huu jamani. Hebu sogea hapa. Sogea hapa. Haya, namba uandike. Fanya haraka. Alafu nishakwambia na hizi namba wewe unazipanga vizuri. Andika, usinikodolee mimi mamacho hapo. Sasa ukose hata moja. Naona unataka kunizoea wewe.
Asa huyu Zai, yani mimi mpaka ananichanganya, yani mpaka simuelewi. Nikimupigia kwenye simu ananizingua. Tukikutana live mtoto anaonyesha tabasamu mpaka mimi najisikia oh, masikini ya Mungu. Mwa. Sasa mimi nimueleweje? Eh? We mpaka kichwa changu kinakuwa kinazunguka we, nashindwa nishike lipi niache lipi, na moyo wangu unampenda. Yaani katika maisha yangu hakuna mtoto niliyompenda kama Zai, ila navyompigia simu ananisumbua. Mimi akili yangu inakuwa yani haikai sawa. Zai, njoo basi tuzungumze kidogo.
Yaani kwa sasa na haraka sana. Wewe nipigie simu usiku. Sawa? Bye.
Sasa Zai, yani huyu Zai naona anatesa moyo wangu, ila lazima nitafanya jitihada mpaka uingie kwenye kifua changu.
Mume wangu,
Niambie bibi wangu.
vipi kuhusiana na lile swala la duka la vipodozi? Naona kimya.
Ah, okay. Ah, mke wangu naye usahau.
Nasahauje sasa?
Ah, nafikiri nilikuahidi na katika maisha yangu huwa sina kasumba kwamba nikishamwahidi mtu alafu nishindwe kutekeleza. Na nafikiri kila kitu kinaenda sawa kama jinsi tulivyopanga. Ah, tayari nishalipia na mafundi wameshaweka frame. Nafikiri wako kwenye finishing sasa. Wanamalizia tu kupaka rangi.
Kweli?
Baada ya wiki moja nafikiri kila kitu kitakuwa sawa, kwa kilichobaki ni kupata mzigo tunakupanga. Ushinde wewe tu.
Nitafurahi sana. Maana yani nimechoka kuwa mama wa nyumbani. Yaani mimi pia napenda kujishughulisha.
Yeah, kwa sababu unajua maisha ni kusaidizana, unaelewa?
Yeah.
Ukidumbuliza ukipata huku, ukipata huku mambo yanakaa sawa. Au utafanya mwenyewe.
Mi sioni kama kuna haja ya kuwa na msaidizi. Mimi nitaweza tu.
Ah, utaweza kumudu mwenyewe. Mbona upokee simu?
Ah, haina umuhimu mume wangu. Maongezi yetu ni muhimu zaidi. Tuendelee tu.
Ah, mpokelee kwanza. Huwezi jua mtu ana shida gani, kafuka piga mara nyingi sana.
Ehe, uliniambia nikupigie usiku Zai wangu. Ndio nimepiga sasa ili nikushirikishe hisia za moyo wangu.
Unaongea nini we mpumbavu? Hivi nishakwambia mara ngapi kuhusu kunipigia simu? Au nitumie lugha gani ili akili yako iweze kutambua? Nimeshakwambia mimi ni mke wa mtu. Sitaki usumbufu.
Zai, hebu acha masiara mtoto mzuri. Unajua mimi ni mwanaume niliyokamilika na nina hisia za mapenzi na wewe.
Nani huyo?
Mimi simjui. Yaani alikosea namba, basi kila siku ananisumbua.
Sio kweli, mbona sikuelewi? Yaani mtu akosee namba, kakupigia mara ya kwanza, kakupigia mara ya pili, kakupigia mara ya tatu, afu ni usiku. Unaambia mtu umfahamu?
Ni kweli mimi simjui.
Sasa nisikilize. Nataka umpigie simu huyo mtu ongea naye.
Sasa niongee naye nini?
Nisikilize sasa nikwambie. Mpigie simu, ongea naye, alafu mkubalie. Yaani mpe appointment ya kukutana naye. Nataka nijue ukweli kati yako wewe na yeye ni nani mkweli. Fanya hivyo.
Sawa.
Haru.
Halo. Samahani kwa usumbufu.
Bila samahani.
Nimejifikiria. Nimeona kwa nini tusionane kesho jioni.
Hapo ni safi.
Nitakutumia location. Sawa, usiku mwema.
Na wewe pia.
Asante.
Safi. Sasa sikiliza. Hakikisha unanipa location mtakuwa wapi. Na endapo nitagundua kwamba yule mtu una mahusiano naye, na kuhakikishia mke wangu. Yaani mimi na wewe ndio itakuwa basi. Sitaweza kuvumilia kuishi na mwanamke ambaye ni msaliti. Hayo maisha siwezi kuyafanya hata siku moja. Nafikiri umenielewa.
Odi. Madam.
Vipi, una shida gani? Mbona mlangoni kwangu?
Yaani madam nikwambie. Yaani nasikia malaria imekimbilia humu kwenye mafigo. Kwenye moyo napo panafanya kwachi, kwachi, kwachi. Kichwa sasa ni usiseme. Yaani nilikuwa nahitaji unipe ruhusa kwa kwenda kupima maabara nikaangalie kinachonisumbua.
Maskini, pole.
Ani asante madam.
Basi naenda kajiandae haraka haraka nikuletee hela uende hospitali, sawa?
Aya. Halo.
Halo. Nimeshafika sehemu tuliokubaliana.
Ndio.
Mbona sikuoni?
Mimi mwenyewe niko mazingira haya haya.
Sawa. Halo.
Sasa mbona sikuoni?
Mimi niko hapa chini ya mnazi.
Uongo. Kwani Soto anawahi sana, yani ana haraka sana, mtu hata hajajibu yeye kafika shamaliza.
Zai.
We Kisweta, ina maana wewe ndio ulikuwa unanisumbua siku zote hizi? Sina kuuliza?
Ah, yani madamu hata mimi sielewi.
Wewe.
Kisweta, umepata wapi ujasiri wa kumtongoza bosi wako?
Yani bosi, mimi kwanza sijajua. Yani mpaka mimi mwenyewe akili zimechanganyikiwa.
Unashangaa, si ndio? Vizuri sana. Mimi na wewe tutamalizana nyumbani. Twende mke wangu. Nisikize Kisweta. Kitendo cha kumtongoza mke wangu sijakipenda. Wewe sio mtu wa kumtongoza mke wangu. Unajua Kisweta, nilikuheshimu sana na nikuchukulia kama mdogo wangu. Lakini kwa ujinga ulioufanya sitaki kukuona hapa kwangu. Kuanzia leo sitaki kukuona hapa kwangu. Naomba uchukue begi lako uondoke.
Yani bosi, mimi nilikuwa na kuomba nisamee, maana mpaka sijui ilikuwaje kuwaje mpaka nikamtongoza madamu, maana aliyonipa namba ni binti mwingine kabisa. Sasa hiyo namba ilijibadilisha ikajikuta nimemuapproach madamu. Bosi, mimi naomba nisamee.
Nisikize Kisweta. Sitaki kuongea na wewe wala sitaki hizo ngonjera zako. Hivi una akili kweli wewe? Chukua begi lako, ondoka.
Ila bosi ungenisikiliza.
Sitaki upuzi. Toka nje.
Kisweta, usiondoke. Hii adhabu ya leo inatokana na ile siku ulionimwagia maji. Na unakumbuka nilikwambia ipo siku utaondoka ndani ya hii nyumba. Baba, haya yote yanatokana na mimi. Kisweta, ile namba ya yule msichana aliyekupa mimi ndo nilibadilisha nikaweka namba ya mama.
Yaani kwanza kidogo nishangae. Kwenye ukoo wetu sijawahi kuona mtu anatongoza mara mbili, ni mara moja tu pa! Mtoto kashaja, mtoto kashaingia. Yaani maskini ya Mungu kwanza kameanza kanaandika namba kameenjoy we. Nikasema oh, Zai wangu masikini ya Mungu. Sasa nitamuweka kwenye kifua masikini ya Mungu. Utajikuta kanalembua tu. Jamani Kisweta haya. Ngoja nikukunje. Nikakuingize kwenye volume, ngoja nikakuwekemo kwenye simu nitakunanili.
Sasa hii namba nitakuwa nimeitupa wapi? Itakuwa ni ya kimajini sasa. Jamani. Ah, kumbe nilikudondosha hapa. Nimekutafuta. Oh, maskini ya Mungu. Mwah, Zai. Ngoja nikuingize. Nikupige sikendo zangu utakubali tu. Mtoto lazima uingie kwenye kifua changu. Familia yako watajivunia kuwa na mimi, kupata mkulima kama mimi. Mtanitangaza mwaka mzima.
Nadhani umenielewa. Ondoka.